بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. الحمد لله كتوفيق المجيد سبحانه وتعالى توفيق ليلو واسشكو ميلي ميزي رمضاني ni neema kuu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala maadamu tukoma mwezi wa Ramadhani, na alhamdulillah thumma alhamdulillah, kuwa maadamu pete koma chimalize ye hali no afya chimaliza Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa yena mpa tawfiki yaye kuondoka fanya amali leo takriban baada habumo itakuwa asbu'i moja manzile ibushire katika Ramadhani. Mujitu subhanahu wa ta'ala dire ayaman ma'dudat, ni siku za kuwaranga tu, siku hapo mwezi na adadi mara moja istakhpita kupita kahimahima na humaliza. Isa suluhu shukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala ujidirishio wakokamu makayana waolikonasi washifungo lelo tawako wakokamu makayana washifungo wanoafia lelo kuzilini wana khadira wanakhtamanu funga wamo kabrini kao wamoi wamo zilini kao wanakhtamana funga cho Mujitu subhanahu wa ta'ala ondoshere kupelewe tawfiki yawe khadira fanya ibada hii ya Mujitu upendo mpaka thawabuze hadire kwa ndini menewe hata sikuwalatira malaika. As-sawmu li wa ana ajzi bihi, thawabuze jisazo ligi Mujitu subhanahu wa ta'ala yemenewe na kabiluwa na moi katika chintu muhimu patikano katika ibada ya saumu ni sabri, sabrun ala ta'a wawe nasula sawaratoa sichicha kuja na kulataka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sayama isa wakati harri iwe ikali nakhtamana yapeleka habu moi na kulataka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Suyumu kewa halali na mtamana na mlataka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sabrun ala ta'a inasuluhu mtu sawaratila chimaliza sabrun ala maasiya wawe na kusawaratila maasiya matu aya ni shetani anashimenyo sula kurangala hapa sula kurangala hapa na kila kitu na kufanya sabri kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Oyo mtu nakufanya sabri Mujitu subhanahu wa ta'ala malikoye humpa bila hisabu, bila hisabu. Mudamadamu tajiri takhambiro ndomi takhupa bila hisabu, hizo pesa zina hisabu ina mwanzo mpaka akhiri takumara zina hisabu. Lakini menewe Mujitu subhanahu wa ta'ala milkilo kila chintu mudaye takhambiro bila hisabu ya akhi asichawe menewe tu khambie nitakulipa bila hisabu jalla jalalu. Ayuha alahbabu fillah, chiko katika mwezi huyu ni neema, kila muntu wawe takuondoko ni neema nkuru ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kamu isa wamo katika Ramadhani hawakamilishi mwezi wa Ramadhani atakuondoko duniani, mara mkina kwa dini mara mkina kwa ndine. Kamu anzizo manzile Ramadhani mpaka leo manzile mkabrini kao, kamu makaya na waliko leo ntawako. Isa hii ni fursa kila muntu wawe takuondoko chitu cha kwanza mbele mshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Mujitu kupewa uhai baada ya kufa, yukulala ni kufa kurudilo ruhu Mujitu subhanahu wa ta'ala wawe na kuondoka kumwabudila Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ibada muhimu muhimu patikana katika mwezi huu, katika hizi nguzo zetu tano za Islamu. Ibada ya somo imo hapo, ibada ya sala imo hapo, ibada ya zaka. Ramadhani watu dadalata kwao wanakutomoa zaka zao. Isa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Hadie katika mwezi huyu nayo uje muntu wa mujitu mwafikiro hondo hendo ufanya umra katika mwezi wa Ramadhani, ajrize ni kama hija, ama katika riwaya nyingine ni kama hijio pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
صل وسلم عليه.
Ni neema nkuru. Lakini ayuha alahbabu fillah, funga na funga na kudadhalata, sadaka na kutomora, tarawih na nakhsala, Qur'ani na kusoma, qiyamu layli zote nafanya, lakini mfunguo ya hizo zote takabaloa ni sala. Sala yo ijiwayo iliwanile Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ya kanda kabisa itakurangaloa katika amali hizo ni sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam jichiwaini wanile katika sala, basi ni wanile na amali zingine zote za kurangaloa. Somo, tarawih yawe na kuije, Qur'ani yawe na somo, dhikri zawe na fanyo, zote ni kama amali zote zimo katika nyumba jisima hala mfungule ni sala. Mfano we nyumba ndani zimo zombo kila chitu chisura chimo ndani, lakini we chiwawe tuna rufungulo tukupigwa na ngura na iwandirani, lakini chiwawe na rufungulo na rufungulo ni sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye la somo wala zaka wala hija wala nini hazirangalori ichiwawe katika sala mbele enzele sherehe kama na aje shesheni yote shesheni kidalalateni. Ayuha alahbabu fillah, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardah, muzize Mtume sallallahu alayhi wasallam mambie ayul amali afdal ya Rasulullah, mambie amali gani sura ya Mujitu subhanahu wa ta'ala upendo zaidi? Mambie as-salatu ala waqtiha, sala kwa wakati. Mwezi wa Ramadhani chakudata kila kitu, lakini kishera katika sala basi nazosomo na zingine na zingine zote zinakendwa zinakuingia katika tahaluka. Tahadhareni somo hiyo kawa nasiha jisasi ya dino hatuhambiri kwa wewe kufunga tusala siku moja somo nasiha siku hiyo, lakini hal pete thawabu hal takhadir amali zingine kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiro wazo mbele tasazo kuangaliwa mbele kuangaliwa sala. Kwa sababu gani ayuha alahbabu fillah, sala ipeto daraja kulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam takuona wewe jisaish fahamishizo sala haina matezo, lakini somo mathali mtu mzima ni mzee tuna hadira funga takabila sifunge lishe mtu hija tukabilowe chiwawe tunayo chiwango chawe khadra kuija tuna pesa sende zaka tunazo pesa yawe kutomora ni maskini stomore, lakini sala Mtume sallallahu alaihi wasallam bila as-salatu as-sala, sala haina matezo ni sadiri sala ukhadiri kasimama kalanta, ukhadiri kalanta rara, ukhadiri kachara, ukhadiri kalbi unabandira sala. Ayuha alahbabu fillah, kwa sababu gani ipeto daraja mudaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuziza amali bora ya mujitu ipeto ni ipi? Hadiyo ni as-salat. Kwa sababu ya kanda mbele katike ni sala ikumanganyize zitu nyingi katike yakanda katika sala usoma Qur'ani, sala ya isihi chiwawe kusoma suratul Fatiha, chimaliza katika sala imo rukuu na rukuu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, chimaliza katika sala imo sujudu na kabilowa muntu mudaye shochitache mtini karibu na Mujitu subhanahu wa ta'ala romba duazo. Chimaliza katika sala na kabilowa imo dua rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni, imo dua ihdina as-sirata al-mustaqim, chirongole ndia tosali kishpepo janani, sirata alladhina an'amta alayhim, ndira ijeaje kama yawe na meshezo mitume masahaba watu wema, ndira hiyo nami hiyo sala katika kulomba dua fijiri Allahumma hdina fi man hadait, moja chirongole katika wawe rongero masahaba watu wema na asishtile katikao. Sala itukile zitu nyingi na kabilowa sala ni munajatun bainak wa baina Allah, nakhudana Mujitu subhanahu wa ta'ala dirito katika hiyo sala na kabilowa katika sala imo takbiri Allahu akbar nam kuza Mujitu subhanahu wa ta'ala.
Katika sala imo tasbihi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, katika sala imo. Chimaliza katika sala imo as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, imo kwaye nakusalimiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sala ni moi katika ibada nkulu kabisa katika dini yetu, ni nguzo ya Uislamu, ni nguzo ya dini. Lazima kuasishi sula ibada zitu zingine zaasichi na kudadala tofanya katika mwezi wa Ramadhani, sichiliwale sala hiyo ahbabu fillah. Leo kama wanafunga mara zingine takhamira mihura nanhanguka shukuru masiku mazima tafarete na teza karata na kula sharata nafanya mara mochilala tamwambia mkewe nondoa la kuja nondoa tamwambia nondoa la kuja leo we nangala kujisa iyela apa hal sala fijiri tabelo jisi hawa nani wapewa ruhusa kwa wasali sala fijiri wakopi hawa sala inakudarawoa lazima wawe na kurudoa kama Mujitu subhanahu wa ta'ala mudasi kudarawo sala kila chintucho takuwa hachina kienda barabara fala talumanna illa nafsak. Shimaliza hiyo ahbabu fillah katika sala hizi za sisi na salo ibada ya saumu hurashmanya na sala ya tarawih. Sala hii inakabiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam adile man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Muntu takondoko katika miezi ya Ramadhani takhsimamu qiyamu layli ya wanazuoni wa fiqh kwayo ni yo sala tarawih hadire ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, haikutoshiwe kwawe kughafiriliwa dhambi hizo spisiro zote. Mujitu subhanahu wa ta'ala madhambi yako ya pisiro yote chiwawe kabile toba ayo haba tapanguliwa kasara hiyo, lakini izongura sura toba ondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwawe ni kakalilako fanyize midhambi yanayo kama majabali kama sura yanayeze kuzimu sabaze na ardhi sabaze chiwawe ondoshere enzere tababile simeme mbele za Moja subhanahu wa ta'ala resere toba yutile hadire moja misirudi ngafile ni mtanao Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yahurugusha hadi wala taqnatu min rahmatillah, stindeni tamaa na rahma ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, madhambi yote Mujitu Subhanahu wa Ta'ala usameha illa dhambi ya shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam wal iman. Shimaliza katika sala hizi ayu alahbabu fillah, yimo masiku mamoi katika hiyo sala ya Lailatul Qadri, mtu takuondokota maabudira mujitu masiku ayo. Man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Chondoka masiku ayo chimaabudira mujitu subhanahu wa ta'ala madhambio na kuondoka na kughafirila wewe kughafiriliwa na kaenda pili jannani. Ya ahbabu fillah, lazima jindadalateni na chambila iyo somo yitu kayo nakhkamilika izo thawabu ze kwawe nakhpata kamili ziko aljawarihu sab'a zilungo izo saba ziko kutafunio pete thawabu histafuna karo nunu. Mfano pete thawabu mato saya enzele rangalia hapa rangalia ni haramu uko khabardari na kuangalia kama Facebook Ramadhani mijike kanantuku jisiye na kingira hapana ni Ramadhani chipunguzeni mijitu haya chitieni mujitu subhanahu wa ta'ala chiwa mpaka Ramadhani umtii mujitu subhanahu wa ta'ala nini tamtia mujitu subhanahu wa ta'ala chiwawe mpaka Ramadhani tukusamehewa madhambio lini na kwenda kusamehewa mujitu subhanahu wa ta'ala kila ndia tonele Ramadhani kwa inasameha watu na kwa hata sala tano hizi tano as-salawatul khams hizi sala tano hupangula madhambi wewe ondoka sala fijiri enzele kuile sala shipindi fijiri hata shipindi huyo pangula madhambi yao fanyizo hapa chondoka chisala la pili huyo upangula madhambi hayo. Chondoka chisala la kuja ya fanyizo la pili hata la kuja upangula madhambi la tulo upangula ya fanyizo magharibi hata la tulo fijiri itakuwa itakpangula ya fanyizo maskulu waljumu'atu ila aljumu'a na jima mpaka jima kiwa zisere za sakha sakha jima itakuyo jima hata jima na upangula madhambi.
Wa Ramadhan ila Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ramadhani mpaka Ramadhani, chiwawe kila sala inakuwa kupangulila, kila jima hata jima inakuwa kupangulila, kila maka Ramadhani inakuwa kupangulila dhambi zote, umra mpaka umra inakupangulila dhambi zote, hija mpaka hija inakupangulila dhambi zote. Kiwa ntasa we fursa hizo zote Rabbul Alamin khupeo khambie mihusameha madhambi yote enzele miminishie na madhambi tukudirka kwenda tauba. Fala talumanna illa nafsak. Siku ya kiyama takamiliwa baadhi yawe kuona kila chintu, faman wajada khairan falyahmadillah, mutu peto khairi wenu hizi khairati zake namshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa. Takendo kia ni nini kila chintu kamiliwa ntasawe kulala dirkalete tauba humkina kwa usingizi wa akhiri wewe wawe kulalo. Idha amsayta fala tantadhir as-sabah, madamu ulala mara nyingine nakhtilania kwa mikesho tena tafanya zina mi kesho chondoka takenda mahala fulani fanya kitu fulani tilania sura Ramadhani. Innama al-a'malu binniyat. Mtume sallallahu alaihi wasallam chondoka shtilania sura tu hata sawe fanya mujitu na kupa ajili manzile moja tirenia mikwami Ramadhani hii nzima ya sala ya jamaa sigafi takambira manzile mpeni thawabu zetu chimaliza moja tirenia qiyamul layl na salatu tarawih hata moi sigafi takambira mpeni thawabu zina chondoka shfanya mpeni tena. Ni neema na mahaba makuru ya Mujitu subhanahu wa ta'ala yaye na kishpeto lazima kidadhara isa nakamiliwa ziko zilungo saba katika malungo yitu ni kama ruruhu utafuna hizo thawabu zawe petro katika fungako ama katika amali nyingine. Haya mato haya nakamiliwa ni neema ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wewe funga tu ila hatawe kilandilani tushika matarajani wepeke tufunga lawa apa merazilatuso itashika ndilani tu ukomenzi hanayo bahawoni mpaka chonoka duniani. We apa tu dakika mbili laba apa mudawe takondoka ene rangala huyo watu kama kwa kilo kilo amturu kila huyu tamturu kila uje mahala subra ndilani kila mala khawala zilatuzo hizioni panzi taraja tamkafaimo mara kumiminika. Neema ya Mungu subhanahu wa ta'ala, hiyo neema hiyo kiishukura nikiitumia kandira itaburudisha Mungu subhanahu wa ta'ala. Ramadhani chawe ondoshele mato aya yatukie peshere mahala watu nakenda kumwabudu Mungu hapa nakenda hapa wewe kiataya kipeka mahala kujila jati wewe nakenda kiataya kenda mahala fulani kenda kana chibarzani kwa wewe Muhammad wantu mato ayo shukurie kushukura. Shimaliza mashikio aya ni neema ya Mungu subhanahu wa ta'ala ukomenziwo ni duko mato aya tiwari yatumikile jisambovu yatahtafuna thawabuzo. Mashikio aya nakabiriwa ni neema ya Mungu subhanahu wa ta'ala kuru mpendana we leo wechondoka mmene muntu kalende chibarzani ya mun we iyo mehkalanta tulisikini sifanye chintu sifanye istikhara silete dhikri simsalile mtume sisome Qur'ani sifanye chintu tilania tu itikafi kalantile tu manzili nakandikiliwa na malaika thawabu kasani tena ikhushishe kwa wewe kila kalanta chibarzani iyo mehkalanta tunakumhamata we muntu. Mtume sallallahu alaihi wasallam oyo mwingine na mhamata kalingine we kalente na kasadi na kuzora tu ishikio iko tayari ya kuzora tu sikheri nyingine ndani ya msikiti mpaka wengine wanakichimbilia hadi iwele shida misikitini kwa siki na kalanta wengine huwa wanakata ndani ya misikiti na kuza huyu na kuza huyu na kuza huyu shida ile wengine na kalanta zalila hulala tuondoka na kubashata na huyu na kubashata na huyu na kubashata na huyu chiwa ukhadiri kuwawe na maabudu ya Mujitu na kufanya ibada simbibe menzio kufanya ibada nyumba Mujitu subhanahu wa ta'ala utafuna thawabuzo. Mashikio haya ni neema kwa menzio ni ndugu hakasi shimaliza na kabiloa limi ili ni neema ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kalimi ili takenda daraja nkulu katika janna, kalimi ili takenda katika jahannamu tilimatili dadharaka limi ili wa kwanza msalila mtume siku ya Jima mara 10,000 wena kuondoka na kumkoza huyu na mdipa huyu na kodhi hapa na kupeleka hapa na kila kitu na kodha wanafiki. Limi ni hilo ni neema ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Wewe kwa wewe khadira kodha hata kamiza mkeo yero khadira wameka chorokoni kaishikironi na kukasa uje mtu bubu uje mtu bubu hana khadira maskini atatambuliwa na sharti kwaye na wonoa na fanyika mikono uje napate mkambula. Leo pekee ni neema ya Mungu subhanahu wa ta'ala.
Tumila kadira tamrudisha Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwawe tunayafanya qul wallahu tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam dire ni Qur'ani nzima chizisoma mara 300 ni kama malizo Qur'ani mara 100. Inaanza tu haihitaji batiria hailifi batiria inaanza tu la naye msalla Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusoma kalije chiwawe hukhadiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ama hata khairi dhukura mujitu fanye ama inamalile mara kakawe kuondoka khoda ndio tukwa yuhuminishide katika jahannamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam je mara maadamu takoda kilma itamuda mujitu takuburbusha katika jahannamu halafu itakuije kilma imoi tu itamuda mujitu subhanahu wa ta'ala. Hizo ni tatu mato utafuna dhambi thawabu hizo ama kupeleka daraja hiyo mashikio utafuna thawabu hizo ama kupeleka daraja hiyo kaende na kasa darsi napata thawabu mashikio hiyo kaende na kasa Qur'ani napata thawabu isa tena na limi kaende na kutoa mawaidha napata thawabu nasoma Qur'ani napata thawabu namdhukura mujitu napata thawabu chiltawe chilpotora kimpeleka mahala mshike mkole huyu mtande huyu mkhize huyu shakabe huyu fanye bisi nakhtafuna shimaliza zingine utafuna katika hizo saba hizi ni tatu. Milu aya ni neema ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wechi wawe milu tunao na khadirai hata kiachoroni kachilini kako mara nyingine itakushiko tuna khadira kenda ni neema ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Watu wanakenda wanakuruda ikomeshpige fakenda msikitini rudie ikomela pili enze rudie ikomela kuja rudie. Mtume sallallahu alaihi wasallam dira raaitum rajula ya'tadu almasajidi fashhadu lahu bil iman. Chiwawe mmene mtu fanyiza ada msikitini na kenda na kuruda na kenda na kuruda na kenda na kuruda mmene ni shahidi wa kwa ni mtu mu'min. Na katika watu saba siku ya kiyama wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, na mtu qalbi fungamina na misikiti hala wiba hadire katika tini arshi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala muda ili waikali takilo tini arshi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Milu aya ni neema kwa kufanyia kazi ukadira kufanya yale asulu chale kurumoi tunayo hata mzigo wale kadira kukula kadira ukhadiri ni neema siyapeleke mahala ambapo hasa mwezi wa Ramadhani sio wakati ya baghi alkhairi aqbil bila ewe mtu wasulu khairi songa ndo chonyeze na sunani milango ya janna sabaye binane tukufungulile milango ya mulo tukufungilile. Ya baghi alshari aqsir nakabilo ewe mtu nafanya shari hasa katika Ramadhani mwezi wa neema mwezi wa rahma aqsir rebata nakabilo rebata kimaliza mikono aya ni neema ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Welelo chuale mkono mmoja tunafanya kazi ya matu nayo na suna kenda hata kusafisha nguo choroni imo suna shika mkono ya pili safisha nguo na pili ni neema ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mkono ni wao watu watakuondoka Ramadhani na mpiga huyu na mtanda huyu na kenda kufanyiza kazi ya haramu chimaliza cha haramu hizo ndio tutana suna futurila chimaliza na suna tsongo tukhabaloa ni halaka chimaliza nyingine kuhafidhoa ya ahbabu fillah ni mwimba itakupeleka mbio Ramadhani ni ndani taabani sondoke futur la haramu. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Sondoke kwa wale na futurila cha haramu hachimridishi Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena nakabiliwa na farji yake maadamu wawe katika Ramadhani sisi tunakenda kumanga na mkeo na kula ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ama siku zingine na kuhafidha roho tunakenda kipeka kazina wala mahalambo Mujitu kufungulile raha ena istiraha lakini fanya ka halali kizalo maana ni wewe nani wawe mke moto kutosha kufungulia pili za kutosha kabia watatu na kutosha wane chiwa baada hapo na kuna kuondoka na kufanya zina ni wewe mwenyewe tu. Wala taqrabu zina rebela fungulila ndizi zizi za halali. Ndio siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam enzere mudaye pesha mi'raji Isra na Mi'raj mene mtu na masura miski inakurukosi hana kuja na kuja na mabakhti Muzizi na Jibril nani huyo ya Rasulullah? Sisi Mtume muulize Jibril nani huyo ya Jibril? Hadi huyu ni mtu unayomkewe wa halali si wiki na kitu na kuondoka kuja bakhti ya haramu na itakuisha bakhti hiyo siku ya kiyama waliyadhu billah. Mpaka lini? Mpaka lini ayu ahbabu fillah? Isa tena nangala neema ya Mujitu subhanahu wa ta'ala takhadirai kuhafidha hizi ziungozo saba Mujitu subhanahu wa ta'ala katika hadithi hadire Hadith al-Qudsi wefanya zintu fulani mindi mitakuhafilio Mujibu subhanahu wa ta'ala. Hadithi ipokea Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu warda, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwada ipokea moja hadithi al-Qudsi yadire wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, takuchintu hadire chamtana takhurubisha ruhuye kaka kama tamini fanyizo fardhi kasa fardhi amina chizafanya takuadhibiwa hadire mtana wachondoka chintia shfanye hiyo hadire hiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala hupenda zaidi. Lakini baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada kwa Mujitu hadire wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na mtana wa kulata maana kuzura kwaye na kurubisha ruhu kaka ka fanya nawafil. Nawafil ni zipi? Ni sadaqa. Zaka ni fardhi, tomele sadaqa. Somo ya Ramadhani ni fardhi, rashidi siku sita na Jumatatu na Alhamisi, Arafa na zingine. Sala hizi ni fardhi, ondosheni rashidi hizo rakaa zingine. Chondoka ndio mtana hizi tukamilua bafanya ya mbili faramila chisula lata wala huwa adhibowi. As-sunnatu yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Sunna uaqibowi, lakini ondoshele ni kama bosi wako ama mimi ondoshele hapa kupeleka kazi ya kupiga nji ni ile hata saa kabu itakumalo saa 10 itakumalo kupeka mu dolari 10 mfano iye maskini mmene hasa tamasku saa takumo ninka sanana kutana tatumi tampenda kazini kako mmeshe mtu na kufanya kazi ufungua saa 10 ama kuna moi ile wasu saa 2 peke yako kazini kako nafanywa mbona kufunga hakuna customer wewe nyingi sikusula kwa la tanagire huyo mwenyewe atakupenda naye Mujitu subhanahu wa ta'ala khambia ni khupele hata wakati fulani khupele hizi za fardhi ondoshele fanyize za sunna kuwawe nami takupenda baada ya kupendwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala na kambilwa kaku neema nkuru maadamu kupata kama kupendwa na Mujitu. We kuondoka mpenda Mujitu ni lazima khupele mato khupele mashikio na khuruzuka na kutomola nefu karaha kila chintu, lakini oyo Mujitu subhanahu wa ta'ala kana kuhitaja kuondoka kwa ina kupenda ni neema kuu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena hadire oyo mtana wa taqarrubisha ruhuye kanawafil hizi sunna hizi mitampenda na china sula pendo wa Ramadhani thawabu zitu sizimalize hadire mara moja chimpenda kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi takuwa ndimi basi tena kontroli ya shikio hivi ni teto haka sila ya mnatulo ishikio itakuwa hafidhile na mashikio na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Zintu sita Mujitu subhanahu wa ta'ala takupo. Ya pili hadire wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na mato aya yaye takuono ndimi basi tena na kihafidho na kunayo kwa kuhafidho na Mujitu subhanahu wa ta'ala itoyo na kuhafidho na Mujitu itakuangala jabu Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye hafidhi na mzima we maasumi leo hatimaasa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Malaika ndio hafidhi na Mujitu subhanahu wa ta'ala, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Leo wenawe chondoka tiwawe pete hifdhi ya Mujitu matoyo yatakenda mahala Mungu hayaendi hadire na mashikio yo shimaliza hadire wa yadahu allati yabtishu biha, mkono huyu hadire ndimita kwa manzili ni kontrolio madama huyu shipendo cha yaye takudaro haendi kufanya chintu kama yeye kumela katika njia haramu tamnekeza njia halali mitamfungulila. Waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala allahi fahuwa hasbuh. Tawakkal Mujitu subhanahu wa ta'ala, takhshika manona Mujitu subhanahu wa ta'ala, fahuwa hasbuh, ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala. Takhilenzezo jawabu zozote hadi wa rijlahu allati yamshi biha, na miwi hadire katika hiyo zawadi zane takupomera hadire shikio ekasi ila yamina pendo itoyo haioni ila yamina pendo mkono haudari wala haufanyi kazi wala kumdaramu katika haramu wala kufanya kazi ya haramu wala chintu chiwovu ampiga mtu madama kila kuhafidha na Mujitu miwi haikupeleka ila mahala khairi kasizi hayya ala salat diruto nafakachi ishkiyo ikasija salatu khairun min an-nawm, yalla nakuruka nafakata na kumela radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Shimaliza zawadi nkuru ni hapa sisi hadiya wa in sa'alani la u'tiyanna, Oyo mtana baada ya kurudisha ruhuye kanawafil sunna hizi fanya tampo hizo zote. La in sa'alani hadi wa in sa'alani chondoka tu chinorola mikono kunromba la u'tiyanna tampa ya rasulu tamfanya mustajabu da'wa kwa yeye dua simrudi. Ni neema kiasi gani leo chino kurba nyumbani, chino kurba za wana, kurba za maisha zote hizi tuwawemba kuondoa mikono mara moja tuondoa kwa na kujikoni neema ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chidadharate na moi katika sala hizo ni za tarawih hizi karibu takaanza siku 10 za kati takaanza kuona misikiti jisenzi za manzo ni kama amina hondro kwa chisimba shikoma kati na kati ufuo chisagare ufuo kuona misikiti kama yenye siku ya kanda, siku ya pili, siku ya tatu safa mbili sikungio, siku ya nne safa moja kungio, akhiri utakuona iselo safa moja tu. Chimaliza hadi wa in sa'alani la u'tiyanna taku neema kuru ayuha alahbabu fillah wa yashim mujitu dua na kujiba. Chimaliza hadire nyingine wala in ista'adhani la u'idhanna chondoka chingia magani nami hadire nitamhafidha moja simpeleke muloni. Allahumma inni a'udhu bika minan nar mujitu takuhafidha. Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr takuhafidha mujitu subhanahu wa ta'ala. Yawe takuwa na mrombo mujitu subhanahu wa ta'ala, mujitu subhanahu wa ta'ala takuondoka takuhafidha. Ayuha alahbabu fillah, leo katika Ramadhani katiki majumbani kitu wengine kama wako hawasali, kama watakuondoka kupiga simu nasi chiko leo hapo katika Radio Barawa inshallah taala kila moti saa 8:30 mpaka saa 9:15 takriban kachimini inshallah taala muntakhadiru amawaki witu nyumbani watakhadira kuona kasa kila moti shtomero uzitu Ramadhani mpaka akhir Ramadhani inshallah taala. Chidadara tena ya alahbabu fillah, leo takupigiwa simu mundu ndo husiha somu ya muntu hasali ama mirasia salami katutusalilo majumbani kitu mara nyingine mara wake witu na wanasala ya ahbabu fillah mara wana witu na mujibu ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum mbele okora huyo wenda sabukora mwingine mbele we baba ndasawe sulawana tosata hawasali mke hasali tosatawe qu anfusakum okora huyo wa ahlikum sangia kwa ahliyo wecha hapo toshere mi wana wa wasali mi wana wa hafanyi jisi mi mke wa hasali mtu akanda kasala fikiri kitarawo ndiwe wanakuona baba mtu kila fikiri la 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 tamam shakhsan hapa tu nyumbani ndio kisa ya mimi kijana chihaba chondoshesha sizi fadla ya salatu alfajri kuwaye wenzele mabiwawaye na hadila misikitini kuwayo sala ya fijiri hizo sunna mbili tu kabla ya fijiri khairu min ad-dunya wa ma fiha, dunia yote na kila kitu. Lata ya fardhi itakuwa ikiwa ya sunna imejisio wenzele mabiwawe na sikasani hachendiwe kila mtu la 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 chondoka chinendera awe muntu wa jirani kake mambia amia wehenda fijiri ehenda khurashe nami wawe ize khurashe nitakifungula mlango kwa taratibu khurasha mambia rasha kila mtu nakupeleka chipeleka chiburuta chipeleka muda miaka mingapi maana mpaka kumi na mara oyo mtu fie ka ghafla na kamiloa shishile kula maana oyo wawe na ikoni mbona wana wa na kula hadire oyo amia jirani fio tena wali mwezi nzima yanakufa na ujifanye kama adi tu mambie mimi nakhtamana khairi kafawe huyo kuchipeleka kila mtu msikitini kila mtu chipeleka mishpata thawabu wewe hata ukhira hata sana ondoke khairi kafawe kama kwa hai na hiyo china mwambie maana wala toba baada leo ndipo kwa kupeleka chidalati ya ahbabu fillah ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa maghfira. Limi ili ni neema ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Sala hii ni amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam takhkowa jisa hija pela na Sidna Jibril, zaka pela na Sidna Jibril, saumu pela na Sidna Jibril tena aya Qur'ani. Muda sala ikomero mujitu mpeleshele kodere naye mujitu jalla jalaluhu mpele ni amana na siku asite mudadharata leo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mundu takuwa na kuondoko mashikio ye mato ye limile sala ze jawabu zote zitakuwa ni matata katika mwezi wa Ramadhani. Hadire rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' hadire kwantu watafungo chimo yaye takpatoka kasomo yatakwenda ndala tu ndala tu pete kila chitu limi nakhtafuna mashikio yake tafuna miro yake kama alabovu kila chitu. Hadire wa rubba qa'imin na takuondoka mingine nafanya qiyamu layli tarawih na mukaffa kila chitu.
Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuondoka ni dafari tuna kunibaruwe tuchondoka na kenda nafanya aya na mkoza huyu na mbiba huyu nafanya ije kila kitu mishowe hapa pete ndara napata thawabu alikopete, lakini sitafundishie kiamu hiyo pete thawabu, lakini sitafundishie enzele baada yangu na hapo enzele karataze kubasharata wa mkoza huyu sitafundishie ondoshere pete wawe halikishire chimtieni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya ahbabu fillah, chirudeni kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni neema nkulu maadamu kwa Ramadhani katike kila muntu ni neema nkulu kuwasi chi dadharate ziko darsi hapa shkhapakari msikitini hapo utomolo kila muntu dadharate tafsiri al-Quran muntu malaika ufiniko hapo huondoka muntu chondoka hapo na kughafirula madhambi zo chimaliza shekhi wanakenda msikiti wa hajasali huko huwa inakhtumulu hayatu sahaba na masahaba sawa walio duniani na akhira chidadalati chihudhure kama kwa kuzibarzane mara nyingine miskini wa jasani wa chiko hapo darsi ya shipindi chidadalateni mtu wako mala za khairi chikoleeni khairi ni mwezi wa khairi mujue tunafanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mujitu chileta huri na mulo mujitu subhanahu wa ta'ala chghafirna dhambi zetu, mujitu nashka afia tama ya siku ya Ramadhani, mujitu nashka Lailatul Qadri, mujitu nashka afia insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.